Wanasema kwamba labda vyama inafanya maamuzi yasiyo sawa, wanapatia viongozi ambao ni hafifu zile nafasi za uongozi katika maeneo yao, wanaacha viongozi ambao labda wangetenda kazi kwa njia sawa ama kwa njia iliyo nzuri katika hayo maeneo. Unaweza ongelea vipi mambo ya maamuzi ya vyama?
Asante sana. Kwanza nataka kuangazia hii swala nyeti ambayo mmeongelelea.
Ndio.
Niseme hivi, tunahitaji kuwa na masomo maalum ili watu waelewe ile nafasi yao katika jamii na viongozi nafasi zao ni zipi katika uongozi.
Ndio.
Nimesikia rafiki yangu hapa akisema wanabunge wanapewa pesa. Mwanabunge hastahili kupata pesa hata moja. Mwanabunge kazi yake ni wazi, ni kutengeneza sheria, kuangalia serikali kuu ili ifanye kazi ambayo inapaswa kufanya, ku represent wananchi katika serikali kuu na kupeana uongozi, na ana kazi ingine.
Mbunge sasa. Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana nasema nitapitia hizo sheria pia ili tukaze nati. Kuna nati zingine ambazo zimefunguliwa kama hii pesa inatumwa kwa wanabunge inaitwa CDF. Ni pesa ambayo inastahili kutupiliwa mbali na kutengenezewa sheria ingine ambayo hiyo pesa, juu wanabunge wengi wamekuwa ni kama viongozi wa utekelezaji wa CDF. Na hivyo haistahili kuwa hivyo. Kuna mtu ambao anasimamia CDF, japo ni pesa mzuri ikiwa kwa eneo bunge, lakini imetumika vibaya na imetoa wanabunge kwa ile kazi yao wanastahili kufanya na kuelekeza macho yao kwa kazi zingine.
Ndio.
Umeniuliza mambo ya chama.
Ndio.
Na Wakenya wanaendelea wakierefuka. Tumeona watu wengine ambao wamesimama wao na IEBC na wamepita. Kwa hivyo wakiwa wamejisimamia, almaarufu independent kwa lugha ya Kimombo.
Wakiwa wamejisimamia, independent.
Sasa ndio nasema hii kasumba imekuwa ikifunika watu kwa muda mrefu, inaendelea ikifed, watu wakifunguka macho juu kiongozi wa chama ni kiongozi ambaye ako mbali, hata husikani na uongozi yenu.
Ndio.
Yule mtu atakufanyia kazi ni mwenye unachagua.
Ndio.
Chama inakuanga na advantage kidogo, kwa maana iko na members na pia iko na rasilimali, wanaweza leta hizo rasilimali pamoja ili waweze kusupport yule mtu ambao wanapendekeza.
Ndio.
Lakini kuna wengine unapata wao wanaona wasiingie kwa watu, wacha waingie kwa kiongozi wa chama, wampatie pesa ama wafanye chochote kile ili wapate pendekezo.
Ndio.
Wakishapata pendekezo hawanjali kuhusu wale watu ambao wamewachagua. Na ndio nasema tunastahili kufanya, na ndio hata watu wa Mavoko nawaambia, mkichagua viongozi, japo kuna chama zingine unaona watu wao wakubwa juu wamefanya vibaya, hata ukiisema ni kama kuandunga msumari kwenye kidonda.
Ndio.
Lakini tuangalie viongozi kwa picha yao na huyo mtu uhusiano wao wake na nyinyi na ile kazi ambao anawafanyia, kwamba si kitu, kwa maana inalipa pesa. Watu ambao wamechaguliwa na hiyo chama, kuna zile rasilimali wanalipanga kwa chama, kwa hivyo hawapotezi chochote.
Ndio.
Nyinyi na sisi ndio tunapoteza.
Ndio.
Kwa hivyo hii vitu inataka civic education, watu wajielewe ili tuchague viongozi ambao wanajua ile mambo inatufinya. Kama masomo, zile rasilimali tuko nazo sisi watu, ni vitu gani sisi zinastahili kutusaidia sisi wote, kutufanya, unajua watu wako na bidii, lakini kuna mahali hauwezi fikia.
Ndio.
Lakini tukipata kiongozi ambao anatengeneza njia mzuri ili bidii zetu unapata azifutu nyuma na Ile utendakaji wa serikali, tutakuwa tunasonga mbele kwa njia iko juu.
Ndio.
Kila mtu atakuwa anatia bidii. Ukitoka kwa barabara, ikiwa uko na mazao yako, unapata barabara ni nzuri, mahali huko unapata maji safi, haupatwi na magonjwa. Yani unafanya kazi ukiwa wima na kila kitu ikiwa imenyooshwa vizuri. Na hiyo ndio Wanakenya wanaendelea na kutazama, na hiyo ndio vijana ambao, by the way, vijana hawasemi tunataka huyu hivi atuletee kitu tukule, na wanasema tunataka kazi. Tunataka mtu akienda pale akuwe na mbinu za kutengeneza kazi ambayo inaweza chukua hao vijana waingie kwa uwekezaji, waingie kwa uongozi, waingie kwa vitu tofauti tofauti, ili na wao wanaweza jikuza.
Ndio.
Hata wengine hawataki waajiriwe na serikali. Wanauliza, hapa hakuna maji, hapa hakuna njia, hapa hata nikitaka kuanza kabuni, level imewekwa hapa juu, siwezi anza.
Ndio. Ndio.
Sasa nitafanya nini? Na hao viongozi hawaoni hiyo. Kwa hivyo, na ndio maana vijana saa hii tunasema tunataka kijana ambaye anatuelewa. Na vijana wa Mavoko wameniambia, wewe Ndumbi, Solomon Ndumbi Nyamai, tunataka, kwa maana ni wewe tumekaa na wewe, tunataka utuongoze kwa maana unatuelewa zaidi. Au watu tunaona wanatuelewa lakini hawatuelewi. Umesema mambo ya huku nchi jirani ya kwamba vijana hawakufanya uamuzi.
Ndio.
Nimekuambia watu wamestudy. Kuna kitabu nilisoma inaitwa Master of the Game by Sidney Sheldon ambayo ilikuwa inafanyika huko nchi ya Afrika ya chini, South Africa.
Aha, Afrika Kusini.
Alisema huyu jamaa alikuwa amemaster, ameelewa, au watu wameelewa vijana wakoaje, akili zao zikoaje. Ndio wanapatiwa madawa ya kulevya, wanapatiwa pombe sumu, wanapatiwa vitu mingi. Na wakati wa kufanya uamuzi unapata hiyo siku wameconfusiwa. Wameambiwa, ah, huyu mtu tumemfunga. Sasa wanasema hatuendi kupiga kura. Si unaona wanafanya decision zingine za kiujinga ujinga, decision zingine ambazo hawatumii akili. Kwa hivyo ni vizuri vijana, hata ikiwa unatumia madawa, kwa maana wengi wako addicted, angalia unji manage, japo hata ikiwa umekula miraa yako, ukuwe ina position ya kufanya uamuzi na ya kufanya kazi.
Ndio.
Hata ikiwa umekula ile pombe, umekunywa ile pombe, unakunywa pombe kwa ile level ambao unaweza fanya decision.
Ndio.
Juu wakiamuka hivyo wanafanya, oh, ah, huyu jamaa amechaguliwa, hapana, hatutaki hiyo. Na wewe ulikuwa mlevi. Kwa hivyo ndio naeleza vijana wenzangu, tukue sober na hizi vitu, hata hizi mandawa inanunuliwa, hata hizi pombe zingine hata haziangaliwi. Wenye wanauza ni hao matajiri, sio vijana wenzetu. Kwa hivyo ni wao tunawatajirisha. Kwa hivyo tujiangalie, tujipige msasa na tukue na level ya kujielewa zaidi. Na tukifanya hivyo, tukifanya uamuzi tukiwa tunajielewa, basi hatutakuwa na kilio na hakuna kura zinaimbiangwa. Na round hii 2027 na kueleza ya kwamba na naambia watu hakuna kura zitaimbiwa.
Ndio.
Juu watu watafanya uamuzi, hata watakuwa wanajihesabia wenyewe, wanajua huyu tumempiga. Sasa ukiona watu wote wamesema tunaenda kupigia Ndumbi, sasa ni nani atakuja ati aseme kwani zingine zimetoka wapi?
Ndio.
Hakuna kura zitaimbiwa, kama zangu hazitaimbiwa, zote zitaingia kwa debe na zitakuwa mingi. Hata wewe utakuja hapo uone, zitakuwa mingi sana. Yes, asante sana.
Bwana Nicholas,
Yes.
Bwana Mhozi. Ndio mtazamaji, tulikuwa katika